Wapi? Na jana hujalala hapa nyumbani. Hebu njoo kwanza.
Eti ulilala wapi? Ulitaka nilale wapi? Hata nyumbani nimezidi kunichanganya eti umelala wapi sasa hivi? Na niulize nini wewe? Nililala kwenyewe nalala wapi?
Yaani we mwanamke sijui ukoje? Kazi zote za hapa nyumbani umeniachia mimi. Haya, kuchambua karanga umetelekeza kazi. Kuni hizo zote umenitelekezea. Eh? Hivi ukoje?
Niko kama nilivyo. Ulitaka nifanyeje?
Nakwambia we mwanamke, ipo siku nitakurudisha kwenu na mali zote nitadai.
Ndugu yangu, nimefyatua tofali 2000. Lakini naona hazilipi kabisa. Yaani zimeshuka dau kabisa yani.
Yaani wewe sikiliza. Hicho unachosema ni sahihi, lakini zidi mambo yanavyozidi kwenda zitapanda bei. Tuvumilie.
Amna, mimi nakata tamaa ndugu yangu. Haiwezekani zishuke dau, alafu kija kuangalia mimi nimetumia nguvu. Na wahi asubuhi kweli. Magege na muda wote. Magege na muda wote, lakini bei hamna kabisa.
Kwenye maisha ndugu yangu kuna hasara. Yaani usitegemee tu faida. Yaani kuna hasara tena za kutosha.
Sasa mimi ndo mwaka wangu wa kwanza kufanya hiyo kazi ndugu yangu. Ndo mwaka wangu wa kwanza nikategemea nikienda pale tayari nimewini maisha, lakini ndo hayo.
Ndugu
Kwa mali ipi? Kwa kigombe kile nilicholetaka kile kigombe kile kilikuwa na hali. Siku ya tatu tu kikakata moto. Na wewe unasema kuna mali, unahangaika.
Hivi hao wanawake wakoje? Yaani kiasi cha kwamba najuta hata kumuoa. Lakini ipo siku atanijua mimi nani.
yangu, yani upala unakushauri vibaya. Yaani nimeshaelewa. Yaani wewe akili zako kwenye upala unakushauri vibaya. Sasa wewe ukiacha kufuatua hela utapata wapi?
Akili na upala, tofali na upala zimeingilianaje?
Nimekumbuka tu siku moja uliniambia kwamba umenanili. Sasa ndio maana nakwambia sasa hiyo mada achana nayo, tufanye kazi.
Haya sawa. Tofali saizi ni shilingi ngapi?
Mbichi au iliyoiva?
Mbichi bwana.
Ni shilingi 20.
Na zilizoiva?
Zilizoiva bwana 25. Na ukipiga hapa 25 unajua tutakao tutumie nguvu kubwa ili tupate hela.
Nguvu kubwa, nguvu kubwa.
Kubwa. Sasa sijajua wewe ulitaka kuwaza nini sasa ili tupate hizo hela. Kwa sababu ukizira wewe kufuatwa, mimi nakwambia.
Hey. Waswahili wanakuambia acha inyeshe tuone panapovuja. Ah.
Waswahili gani? Waswahili gani?
So wewe hapo. Alafu unashangaa. Hivi unajua nilipokutana na wewe kule ilikuwa ni kimoja. Mimi nikajua sasa hivi kinachofuata ni kusindikiza na nguo. Umerudi sanga?
Yaani hapa ni kwangu. Kuingia najua muda wa kuingia na kutoka najua mimi. Utanipangia kwangu? Ndio maana nikwambia kuolewe. Unabaki hapa hapa kuhangaika hangaika. Na kaka hapo alipo leo nitakuburuza. Mimi sitaki na wewe. Ndio maana kila siku nazidi kuwa mfupi kwa ajili ya unafiki tu. Mtoto ndo ngo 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 ngo. Nini kinachokuhusu?
Aha! Eti nitakuborosa. Hebu ushaona vitu vya majimaji? Mama, vilikuwa hiyo enzi hizo 1905. Upo. Taturudisha hii 2020 na ngapi? Na 26. Upo mama. Yaani usione huu mfupi lakini huku ndani niko kule juu. Ushanielewa? Eti nitakuburuza. Sasa wewe mimi ni jeshi la mtu mmoja. Upo. Usiniletee kesi mama, usiniletee kesi. Sikumbuki mwaka niliopigana, nisikumbuki. Usinirudishe enzi zangu wewe, sawa? Ndani kwanza.
Yaani au unataka nikukunje? Mbona hata dharau sana? Au nikuzatua na kukuzatua. Wewe, mimi sio mwenzio kabisa, mimi usinichanganyie kabisa na wenzako. Wenyewe unadimba dimba nao. Mimi sio wa kudimba. Mimi mtu mzima ninayejitambua. Naomba koma. Koma kwenye mistari yetu kuingilia ingilia.
Mimi nimechoka kufyatua ndugu yangu. Mimi nyumbani sijaua. Mama alilima mahindi hapo ya kutosha, hapo ndui, hapo ndani. Kwa msosi mimi siwazi.
Unifawishi.
Tofali zile nakufaulishia kwa 25 hizo mbichi. Sawa? Au nipunguze bei? Nipunguze. Basi shilingi 30 utanipa ndugu yangu.
Watu wakipo.
Kwa kuwa ni wewe.
Kwa kuwa ni mimi.
Kwa kuwa ni wewe utanipa shilingi 20.
Sawa. Sasa ndugu yangu, kwa kuwa ni mimi 20, 30. Sasa na mimi kwa kuwa ni mimi sasa. Na mimi kwa kuwa ni mimi. Yaani mimi kwa kuwa ni mimi sasa.
Habari.
Salama.
Vipi jamani?
Safi. Niko poa. Niko poa.
Salama kabisa.
Naona kama mnabishana bishana hapa, nini shida?
Bibi wewe usiniletee uzuri wa dagaa, alafu usinitishe kama nitakupiga, nipige nikuone unaponipiga. Wanakwambiaga huyo mtoto wa lele chini inapita. Sasa sijui ubonde gari gani nitapita, sijui yenye tani 100. Wewe koma, tena jiangalie, mtizame.
Wewe ni wa kunigusa mimi? Wewe. Wewe. Au umenioa? Kaka umenioa wewe? Yaani wewe leo nakumaliza. Leo. Yaani ngoja nichukue cha kuchukua ili nijue mimi nani. Mimi sichezi na watoto wadogo. Yaani bahati yako ningekunyosha na hili, ningekunyosha. Au nafikiri mimi ni wa kuchezewa? Mimi sio wa kuchezewa. Kakako ananijua vizuri. Yaani ningekunyosha wewe.
Hamna ndugu yangu, niko poa. Ah, tuko poa. Ila ni maisha fulani hivi ya mbugani huku ni magumu sana, ni magumu magumu. Tofali zenyewe hazina hela. Tunashinda mbugani tunachafuka magamba muda wote, lakini hela hamna kabisa ndugu yangu. Kwa hiyo nilikuwa nashauriana na ndugu yangu hapa, naye ananiambia utumbo tu. Bei ndogo, kazi ngumu.
Mimi nishawaambia vijana, huku kijijini hakulipi, mjini ndo kila kitu. Mnabaki mnakomaa na matofali huku magamba, twende tukafanye biashara mjini.
Eti tutoke kijijini tuende mjini. Yaani wewe unatushauri kwamba tuache kufuatua tofali tuende mjini. Mjini? Yaani kwanza mjini, ndugu yangu, kuna majini. Kuna majini mjini. Ninakwambia ukaendage peke yako. Kaka, hii hapana.
Mjini naenda. Kaka, mjini tunaongozana wote.
Wewe tuko pamoja.
Mimi tunaongozana wote kwa sababu huku tofali hazilipi kabisa. Mimi mjini kama kuna majini, mimi ndo Bamedi. Mimi ndo Bamedi, mimi ndo Bamedi. Yatanikuta huko.
Safi kabisa. Sasa wewe unayesema unabaki huku kufyatua tofali, endelea kukomaa baba. Baba, twenzao mjini. Kama masuala ya mitaji nini, hayo tutafikiriana.
Unaenda mjini. Kwa hiyo nyewe mnaenda mjini.
Ndio.
Yaani mnaenda mjini.
Ndio, sitaenda mjini. Mjini kuna lipa.
Nalipa.
Wewe dada.
Mahindi bei iko chini, iko chini. Mbona ziko juu? Wewe Mungu. Nitauzaje mahindi nipate hela yangu ile nimejinunulia mbolea mbolea nilivyotupa mifuko yote hii. Na kazi sana. Hasara hii.
Njia yote hiyo unakuja kunigonga mimi beka.
Nyie naomba kwamba mkae barabarani nani? Utishindwe kupita kwa uhuru, yaani ingekuwa gari hapa msingeondoka.
Kaka, watoto wazuri hawagombanagi nao. Mbona unaanza kuzingua ndugu yangu? Kukugonga tu hapa ameondoa nini sasa? Au kuna kitu kimechomoka kimepungua hapa? Mbona kuwa mkali hivyo na watoto wazuri? Pole dada.
Yaani wewe unachoongea wewe hujui. Kuna muda nilisikia wanabeba, alafu wanagonga mwenzangu hao wanasema mtoto mzuri. Halo. Hapa sisi hatuna uzuri sisi huku kijijini, yaani uzuri hatunaga sisi. Hayo mambo hapo mjini. Huku wakibeba.
Pole. Tulieni kwanza.
Mimi nilikwambia ndugu yangu, shauri yako mjini mengenge.
Dada. Dada. Dada we.
Shida nini?
Wangepandisha wenzao wangetuonea hata huruma. Kwamba leo wanavyotuuzia bei, si wangetushushia hata kidogo.
Hivyo kaka unanichukuliaje? Ufikiri mimi wakuje?
Mimi nikwambia mjini kakatalia.
Eti wa mjini. Sasa mimi nikienda mjini atanipa mtaji kweli?
Wewe kuja, anakuja.
Atanipa mtaji.
Ah, vijijini nako kumbe kuna warembo. Hatari kabisa.
Anakuja bwana, anakuja lakini.
Anakuja lakini.
Ah, blaza.
Kaka.
Mjini kaka.
Nakuaminia sana ndugu yangu.
Serikali tunaomba tuangalie sisi kwa mbolea tushushie hata kidogo, tunavyotia huruma. Tunalima tunakaa mashambani usiku asubuhi tuko mashambani.
Unacheka cheka nini?
Hamna.
Yaani vijijini mambo mengi.
Yaani sana.
Yule mtoto nimeshaongea naye. Amenipa namba.
Namba. Amekupa namba? Kama hiyo namba na nini niazime mimi.
Sasa namba yangu mimi nikupe wewe, ulishindwa kuchukua siku zote.
Lakini kumbuka alikuwa amenipenda ni mimi, alinigonga bega.
Mahindi ndio hayo mnatuporomoshea bei. Sema mngetujitahidi hata kwenye mbolea kunako kuporomosha bei. Hey.
Umechelewa, hujatumia fursa. Wewe ulikuwa unagomba.
Kaka. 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 Aya.
Tafari kafyatue mwenyewe ndugu yangu. Kaka tendage mjini.
Sisi wakwenda mjini, wewe hapo
Kaka kajamaa. Ah, yani aka ni kamalaya kuongea, ni kamalaya kazini, yani kote na kote ni kamalaya. Sasa mimi nitafuta tofali peke yangu au jini? Katarudi tu.